Kama mbingu zilivyo juu, Mfalme, na kutukuza Jehova. Achilia nguvu yako ikatawala, ikatende kazi na ishara kubwa kutoka juu mbinguni. Maombi yetu Bwana uyasikie, na dua zetu Bwana uzisikie. Amani yako Bwana ikatawale, uwepo wako uonekane kati yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tukae. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo maombi yangu uyajibu haraka. Bwana Yesu, asubuhi ya leo maombi yangu yasiwe ya kawaida, uyajibu sawasawa na mapenzi yako. Siku nyingi nimeomba, lakini leo naomba uyaguse maombi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Somo letu la leo, maombi yanayojibiwa haraka. Bila kuchelewa tutasoma kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 4. Kimpendeza Mungu tutaanzia mstari wake wa 3 ili twende haraka.
Tasoma kitabu cha Waamuzi 4 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema, wana wa Israeli wakamlilia Bwana
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900,
kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900,
naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu
na yeye akawaonea wana wa Israeli sana kwa nguvu alizokuwa nazo
muda wa miaka 20.
muda wa miaka 20.
Mstari wa 4 anasema,
Mstari wa 4 anasema,
basi Debora nabii
basi Debora nabii
mkewe Lapidothi
mkewe Lapidothi
ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Naye alikaa chini ya mtende wa Debora
Alikaa chini ya mtende wa Debora
kati ya Rama na Betheli,
kati ya Rama na Betheli,
katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu.
katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu.
Amen.
Shuka chini.
Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Wana wa Israeli wakakwea kwake ili awape maamuzi ama awaamue walipokuwa wana shida.
Mstari wa 6 anasema, huyo akatuma mtu akamuite Baraka
Ndiyo. Huyu akamtuma mtu amuite Baraka wa Abinoam
wa Abinoam toka Kadeshi Naftali,
toka Kadeshi ya Naftali, akamwambia,
akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema,
je, katika maombi tuliyoomba Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri kusema wende ukapigane?
enenda ukawavute kwako huko katika mlima ya Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera
Ndiyo. Ndiyo. Nami nitakuvutia Sisera na amiri wa jeshi lake lote
amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni, pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako.
hata mto wa Kishoni. Nami nitamtia mkononi mwako.
Mstari wa 8 anasema, Baraka akamwambia,
Baraka akamwambia,
kama utakwenda pamoja nami,
kama hutakwenda pamoja nami,
ndipo nitakwenda,
kama wewe utakwenda pamoja na mimi nitakwenda, na kama huendi na mimi vitani siende.
bali kama huendi pamoja nami, mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe.
Basi akasema, hakika mimi nitakwenda na wewe.
Lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe,
Lakini safari utakayoendea hitokupa heshima wewe,
maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke.
Maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke.
Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka
Debora kaenda pamoja na Baraka Mpaka Kadeshi.
mpaka Kadeshi.
Amen.
Baraka, amen, amen.
Shia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaiona ni kama historia iliyopita, lakini ni mambo yaliyokuwepo haswa. Hiki ni kipindi ambacho Israeli haikuwa na mfalme. Israeli iliongozwa na manabii ama iliongozwa na waamuzi, na aliyekuwa anaongoza Israeli alikuwa ni nabii kwa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia hapa, Israeli inategemea nguvu ya nabii. Nabii ndiye atakayekuja kuamua juu ya Israeli, ili Israeli wapate amani, ili Israeli wapate haki yao. Ilitegemea nguvu ya nabii, maombi ya nabii, maamuzi ya nabii kupitia neno la Mungu na sheria ambazo Mungu aliwaachia Israeli ili waweze kuamuliwa mambo yao. Na katika siku zile hawakutaka uamuzi kama tunaotaka leo kwenda mahakamani. Hapana, walienda chini ya uvuli wa nabii. Nabii maana maamuzi atakayotoa ni lile ambalo Mungu atakaloliongea direct muda ule, lile ambalo Mungu atalishusha kwa nabii akaliongea ndilo walilotembea nalo. Hawakusubiri judgment nyingine, walinyenyekea chini ya mkono wa Mungu na kusubiri ni nini Mungu atakachokizungumza. Ndio ulikuwa uamuzi wa kipindi hicho. Hata kama ulichukua shamba la ndugu yako mkagombana sana, walikimbia kwa nabii, na walivyokuwa wanaenda kwa nabii ama kwa kuhani, basi kuhani alipokuwa pale anawaita manabii waliokuwepo kipindi kile, wanaomba. Manabii wakipiga goti na kuanza kuomba, Mungu anashusha uamuzi wa lile swala, anasema hapana, asema Bwana majeshi, wewe umemwonea jirani yako, na uende ukalete ng'ombe na kondoo ukafidie kwa sababu umemsumbua. Kwa hiyo kuanzia muda huo anaenda anachukua ng'ombe ama mbuzi ama kondoo, anakuja kumuomba msamaha yule aliyempora mali yake ama kiwanja chake ama shamba lake, na pale pale wanapaweka mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kulikuwa majani fulani, nafikiri hayo majani Wachaga wanapenda kuyatumia sana. Hayo majani yalitokea kwenye vitabu vya Waamuzi, ndio walikuwa wanayaweka kwa kuweka mipaka yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa wanayapanda katika mipaka. Japokuwa Wachaga siku hizi wanatumia vibaya, wanayajengea vijiwe, wanaweka mawe ya ukoo, wanaweka mafuvu ya ukoo, wanaweka kwenye mipaka, waweke matambiko yao. Wanapompeleka mtoto kumbariki uchagani, wanachukua jane la sale, wanakata sijui mbuzi sikio, wananyunyiza damu, ndio wanamnyosha mtoto na kumpaka kwenye utosi. Wale watu wazima mnaelewa nachokiongea. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo siku ile majani haya yalitumika kuweka mipaka kipindi cha unabii wa waamuzi. Na waamuzi walipokuwa naamua, hawakuamua yale wanayoyataka wao, bali walipiga goti wakamwomba Mungu, na Mungu akashuka kuamuria mambo yao. Na uamuzi wa Mungu ni uamuzi wa haki. Kwa nini walitegemea uamuzi wa kinabii, uamuzi wa kimungu? Ni kwa sababu uamuzi wa Mungu ni uamuzi wa haki. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Kwa katika nyakati hizi walimtegemea nabii sana, kwa sababu nabii alipokuwa katika mji ama katika milima ya maombi, watu walitarajia kwamba watapata habari njema. Na manabii walipolala usingizi na makuhani, Israeli ilikumbwa na matatizo makubwa, kwa sababu hakuna muamuzi, hapana muamuzi anayeweza kuomba, na wana wa Israeli wakapata neema ama wakapata kibali namna nyingine. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. AC hazitoshi, mbona mnafungua madirisha? Halo? Hazitoshi?
Niongeze nyingine kesho? Maana na mbingu zinaanza nibariki. Nitaweka nyingine pale sehemu Janet alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mnazima AC haziwatoshi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa mbingu zilipokuwa zinashuka kwa nabii aliyeomba, wana wa Israeli waliweza kupata uamuzi mzuri, hawakuteseka. Sasa maandiko yanaonesha kwamba kuanzia kipindi cha nabii mke Debora, wakati Mungu anamteua, nyuma yake, kabla yake yalitokea majanga makubwa. Makuhani walilala usingizi, Walawi walilala usingizi, hapakuwepo na nabii kwa mara nyingine tena anayeweza kuamuria Israeli habari njema, anayeweza kuambia mulitenda dhambi, ebu mkatubu, anaweza kuambia mumetembea katika njia mbaya, ebu mkatubu. Maandiko yanasema kwamba wakalala usingizi, hawakuomba. Hapakuwepo na nabii awezaye kuomba, hapakuwepo na nabii awezaye kuwaletea uamuzi mzuri, bali wakazidi kutembea katika machafuko. Ndipo Sisera akainuka na nguvu kubwa, akawatawala wana wa Israeli, akawasimamia wana wa Israeli, akawafanya waishi kwa shida na kwa tabu. Ndani ya kipindi cha miaka 20 wanateseka. Na walipokuwa wanateseka, Biblia inasema kwamba Mungu akamuinua nabii Debora, mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wa Apidothi, naye akapanda juu ya mlima. Palikuwa na mtende uitwao Debora. Ule mtende uitwao Debora uliitwa Debora kwa sababu pale Debora alipalilia Mungu sana, alienda kumulilia Mungu ili Mungu aamue Israeli, awaamurie mambo mema, awaamurie amani, awaamurie baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Akazidi kukesha, akaomba sana. Haleluya. Na alipokuwa akiomba, ukachipuza mtende pale. Na ulipochipuza mtende, kwa sababu ya maombi ya Debora, ule mtende wakauita mtende Debora. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu alikaa mwanamke mwombaji, na huyu mwanamke mwombaji alipoomba, Mungu akamvuvia, akaweka vipawa ndani yake, akaweka karama ya kinabii, akaweka hekima ya kinabii, akaweka nguvu za kinabii. Mungu akaanza kupitiza neno la uamuzi ndani ya huyu mwanamke, kwa sababu amekuwa katika hali ya kuomba. Na alipodhihirishiwa nguvu ya kinabii ndani yake, Israeli ndipo wakaanza kuona mwanga. Biblia inasema kwamba palikuweko na jemedari Sisera, naye alikuwa kiongozi wa majeshi, alikuwa amiri jeshi mkuu wa Israeli, alikuwa anayapanga majeshi endapo pana vita, kuwatetea tetea wale masalia. Ndipo Baraka alivyosikia kwamba kule Mungu anaanza kufanya mambo makubwa, ndipo akampandia nani? Akampandia Debora. Alipompandia Debora, maandiko anasema Debora akamwambia, wewe Sisera, inatakiwa uende ukawapige majeshi yote. Wewe Baraka, nenda ukawapige majeshi yote wa Sisera, maana Sisera amewekwa mikononi mwako, na utajitwalia majeshi kama 10,000 ya wana wa Israeli, alafu umshukie Sisera, uiteke ile mito yote, zile chemchemu zote, vile visima vyote ambavyo Sisera ameviteka kwa majeshi yake. Biblia inasema kwamba Baraka akagundua kwamba Sisera ana magari 900, 900 ya vita yenye nguvu na silaha za vita na majeshi ambao wako hodari kwa vita. Akasema siwezi kusubutu, kwa maana huyu jamaa ametutesa miaka 20. Kwa namna hiyo mimi sina uwezo wa namna yoyote ile. Lakini akasahau kwamba lipo neno la Mungu ambalo limeshatamkwa juu yake. Ni kwa sababu gani alisahau? Ni kwa ajili ya mateso walioyapitia miaka 20.
Unajua, unapopitia kipindi cha mateso ya muda mrefu, hata Mungu anaposhusha neno la ushindi kwako, huwa huwezi kuliona kwamba lile neno limetoka kwa Mungu na lile neno litayaleta majibu katika maisha yako, kwa sababu ya ukubwa wa shida ulionayo, kwa sababu ya ukubwa wa ziki ulionayo, kwa sababu ya ukubwa na uchungu ulionao, kwa sababu ya nguvu ya umaskini iliyokukaba. Basi Mungu akisema kwamba mwanangu nimekubariki, unaona kwamba wewe ni yule yule maskini wa kufa na umaskini wako. Lakini nakuja kubadilisha hiyo hali ya kwamba maombi yanaweza kujibu haraka kwa namna ile ambayo mwanadamu hajui. Bwana tusaidie sana. Kupitia mateso ambayo Baraka aliyaona Israeli wakiteseka, wakipigwa, wakidharauliwa, wakinyanyaswa, hawawezi kunywa maji mazuri, hawawezi kula ngano nzuri, hawawezi kula chapati nzuri, hawapati maharagi mazuri, vyote wakilima na kuvuna. Huyu Sisera alikuwa anakuja, anavichukua, anaondoka navyo. Wakaishi maisha ya tabu. Hata Mungu alipotoa neno la uamuzi kwamba nimeamua ushindi leo juu ya Sisera na majeshi ya Israeli, Sisera nitampiga, Sisera nitamwaibisha, huyu Baraka hakuamini kwa sababu alishazoea shida, alishazoea mateso, alishazoea kiu cha milimani, alishazoea tabu za milimani. Haamini ya kwamba tena itatokea tumaini Israeli wapate ushindi. Akasema hapana, haiwezekani. Akaanza kupiga hesabu ya magari ya Sisera 900, akaona hana uwezo wa kumkabili na kumshinda. Kilichosababisha abaki katika shida hiyo na mawazo hayo ni ukubwa wa shida aliyokuwa nayo. Yaani amepata shida ikamfanya sugu. Ina maana kila akienda kupigana anapigwa, kila akijaribu kushambulia vinakataa, kwa sababu muda mrefu hapakuwepo na muamuzi mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kipindi hicho nguvu ya kinabii ilinyamaza, nguvu ya roho ikanyamaza, mambo yote yakakaa kimya, kwa sababu Israeli walijichanganya na dhambi. Walipojichanganya na dhambi, wakajichanganya na waganga na waaguzi wa miungu mingine, utukufu wa Mungu haukuwepo katika Israeli, kwa sababu wameenda kuabudu miungu mingine ili wape msaada, iwape vyakula. Utukufu wa Mungu ukakoma, neno la kinabii likakoma, hapakuwepo na muamuzi kwa kipindi hicho. Miaka 20 wana struggle, miaka 20 wana struggle. Kwa mateso walioyapitia yakawafanya wawe sugu. Ina maana hata habari njema ilivyotokea hawaweza kuamini kwamba ni Mungu atatenda, kwa sababu ya shida kubwa walionayo, mateso walionayo, taabu walionayo, giza limewakalia, njaa imewakalia, magonjwa ni mengi, wana kiu, hawana vyakula, hawana chochote, ni shida, ni taabu. Israeli wana struggle, wanapata shida, ni mateso kila kukicha. Lakini Mungu akamuinua mwanamke, akamuinua, sema mwanamke muombaji, nabii, akaomba kwa ajili ya Israeli. Na alipokuwa akiomba kwa ajili ya Israeli, alipoanza maombi, hata wengine waliyadharau kwamba huyu anaomba nini, huyu mwanamke huyu naye ametokea wapi, huyu atafanya jambo gani huyu? Lakini Mungu akamchipuzia mtende, ule mtende ukaitwa mtende Debora. Bwana tusaidie sana. Na ulipochipuza wakati jua linawaka, alikaa chini ya ule mtende, akaondoa mahame yake yote, akahamia chini ya ule mtende, akaishi juu ya mlima wa Efraimu, akakaa chini ya mtende, anamlilia Bwana ili Mungu aje kuamulia maamuzi mema, alete hukumu ya haki juu ya Israeli na juu ya ufalme wa chuma ambao unawatawala. Bwana tusaidie sana. Maana maandiko yanasema katika uchunguzi kwamba Israeli wakateswa na ufalme wa chuma. Ina maana sehemu ambapo pana chuma hapawezi kuota mumea. Sehemu ambapo pana chuma, ukiweka chuma ukapanda mboga juu yake, hapawezi kuwepo na rutuba hata siku hii moja.
Hasa maisha ya wana wa Israeli wakapata shida kwa sababu wanatawaliwa na ufalme wa chuma ndio unawatesa. Wanapolima unachukua vitu vyao, wanapofanya chochote kinaondolewa, na hapana muamuzi wala hapana nabii. Bwana tusaidie sana. Lakini alipojitokeza huyu mwanamke, Biblia haijasema kwamba walitokea wanawake wawili, alitokea mwanamke mmoja tu, akaanzisha maombi yake ya namna ya kipekee kwa siri, na Bwana akachipuza mti wa mtende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulipochipuza ule mtende ukaitwa Debora, na Debora akang'ang'ana pale pale. Biblia inasema walipogundua utukufu uliposhuka ndani ya nchi, ndani ya taifa la Israeli, ule mtende ukajulikana kwamba yupo mwanamke mmoja aitwaye Debora, na yeye yupo chini ya mtende Debora. Kwa nini ule mlima haukuwepo na mtende? Mtende ulichipuzwa baada ya Debora kuyaanza maombi. Bwana tusaidie sana. Ndipo mtende ule ukachipuza. Na maombi ya Debora yalibadilisha taifa la Israeli. Hayakubadilisha nyumba ya baba yake na nyumba ya mume wake, hayakubadilisha nyumba ya mama yake, yalibadilisha taifa la Israeli. Maombi yakaleta uamuzi mwema juu ya Israeli. Na Biblia inasema kwamba kila tuombapo siku zote Mungu hutuamuria amani yake itawale maisha yetu. Ina maana katika maombi ya mwanamke Debora, Mungu aliamulia Israeli amani. Sema amani. Nataka nitangaze ya kwamba maombi utakayoyaomba leo yatakuja kukuamulia amani ya majibu yako. Hasa nataka kusema kwamba wewe uko hapa unaomba, unasali, na Mungu anasema juu ya maisha yako, lakini kwa sababu ya sugu ya shida ulionayo, kwa sababu ya mateso unayoyapitia, shida unayoipitia, naona kwamba sasa Mungu akisema neno, akiamua neno la baraka juu yako, huwezi kuliamini kwa sababu una usugu wa matatizo. Unajua mtu akiwa na sugu ya njaa, hata kikija chakula anaona kama hata shiba, uroho unampanda mpaka nazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawatolea mfano mmoja kwa watumishi walioko hapa. Kuna kipindi Neema Lima alipanda mlimani kule, anapiga, alifanya siku 10. Hasa anaona chakula chote cha Dar es Salaam hakimtoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini alipofika kwenye meza ya chakula alidokoa ni mara moja tu, njaa haipo tena. Au sio mtumishi wa Mungu? Tuko rohoni hapa. Haleluya. Ukiwa na njaa, ukiona pweza unamtaka, ukiona prawns unamtaka, ukiona samaki unamtaka, una usugu, unaona kwamba huwezi kurizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini? Ni kwamba Mungu anatuletea namna ya vyakula, anatuletea namna ya rohoni, anatuandalia mapishi mbalimbali, lakini kwa sababu na njaa ya mateso unaona bado vile unavyopewa haviwezi kutosha. Lakini hebu nikwambie kwamba kwa yule mwenye imani, yule aliyemtegemea Mungu, ambaye anayaomba maombi yaliyojawa imani anasindikizwa na imani, kwa neno moja la Mungu, Mungu atakuamulia majibu, Mungu atakuamulia baraka, Mungu atakuondolea mitihani inayoshindana na wewe, kwa sababu ndani yako pana kuamini kile kidogo Mungu alichokileta. Asubuhi ya leo neno dogo nalokuletea, najua ya kwamba linaenda kuyabadilisha maisha yako. Haijalishi umeteseka miaka 50, haijalishi umeteseka miaka 10, haijalishi umeteseka miezi, ila mimi nimeleta neno asubuhi ya leo litakalo yabadilisha maisha yako, na Mungu atatuamuria mambo mema asubuhi ya leo. Sio kesho, leo. Uamuzi wa mbingu unaanza leo. Nguvu za Bwana katika maombi unayoenda kuomba zinaanza kutenda kazi leo. Amani iliyopotea miaka 20 iliyopita, leo yupo muamuzi Roho Mtakatifu katika maombi ya watakatifu, ataamulia familia yako amani leo.
Kwa sababu umeshamzoea mke wako sana, kila asubuhi unamuona hivyo hivyo alivyo, unaona ni yule yule tu, lakini Bwana anaenda kumpaka mafuta mapya leo. Kwa kuwa umeshamzoea mume wako na muona ni wa kawaida siku hivyo hivyo, Bwana anaamua amani leo, hutamuona tena wa kawaida. Yule aliyekuona wa kawaida siku zote, wewe ni wa kufisha na kuzika, wewe ni wa hasara na kulia, mbingu zimekuja kuamuru amani yako leo. Katika maombi utakayoomba leo, mbingu zinaenda kutoa amani na kukuamuria amani. Sasa maandiko yanasema katika maombi ya Debora wakamwenea ili awaamurie amani, na Debora akawaamuria amani. Maandiko yanasema kwamba Debora akamwambia Baraka, nenda ukapigane vita. Baraka akasema, najua wewe ndio una macho ya roho, wewe ndio uliyeomba, wewe ndio Mungu alisema na wewe. Ina maana kwa imani yangu ndogo siwezi kushinda vile vita. Sababu jamani, nimepigana nao muda mrefu, siwezi kushinda. Kwa inatakiwa nitembee na wewe, na bila wewe mimi siendi, aendi mtu hapa. Wewe si ndio uliona maono? Hey, wewe si ndio Mungu alisema na wewe? Ndio. Mungu alisema tutawapiga wale wafalme wale? Ndio. Na magari yao 900? Ndio. Sasa kama huendi na mimi siendi. Ilikuwa picha kwamba ameasirika, ana imani tena kwamba amani inaweza ikatokea katika Israeli. Hata wewe yawezekana umekwisha kuivaa roho ya nani? Ya Baraka. Upo kanisani unasali na kuomba na Mungu anasema na wewe, lakini huamini kwamba vile Mungu alivyokuamuria katika unabii vitatimia. Vinachelewa kwa sababu haujaviamini bado. Lakini kama utapiga hatua ya kuamini unabii uliopokea, maombi uliyoomba jana, maombi utakayoomba leo, kwamba Mungu ameshuka katika hayo maombi na katika huo unabii, majibu yako yatatokea. Lakini kama hutoamini, hautaweza kuona. Ya kupasa kuamini ili haya mambo yatokee yanayokuambia leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna bonde moja katika Israeli. Hili bonde enzi hizo lilikuwa linapita mito ya maji. Mvua zikinyesha milimani, maji yanashuka katika ile bonde. Aiko mvua zilipokata na maji yakakata, pakafanyika jangwa. Hasa Mungu akasema hivi ya kwamba kama vile mvua zikinyesha juu ya vilima mirefu na mito ya maji inafurika tena, ndivyo lile bonde linavyopokea maji na kupokea rutuba, ndivyo ilivyo watu wangu wakiniomba, hata kama walikuwa kwa nyakati za ukame, mvua zikinyesha juu ya milima ina maji, maji yatatafuta sehemu kuna mkondo wake. Ina maana ndani yako kama kiliwahi kutokea kitu chema, mvua za baraka zikinyesha, kile kitu chema kitatafuta mkondo ule, kitapitia na tena patatokea maji. Ina maana japokuwa maisha yako umepigika sana, lakini ndani yako pana mkondo wa maji, kwa sababu pana pumzi ya Mungu, bado hujafa, hujawa fuvu. Ina maana wewe bado ndani yako pana mfereji wa maji. Hata kama ni jangwa, mbingu zitaachilia maji, na mvua ikinyesha, maji yatapita tena katika huo mkondo, na utaanza kupokea rutuba upya. Haleluya. Biblia inasema Debora akamwambia, hata kama tukienda pamoja, ujue ya kwamba utukufu ule hautakuja na wewe, utaonekana kwa ajili ya mwanamke. Ina maana utukufu wa Israeli utarejea kwa ajili ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke ni picha ya kanisa. Mwanamke ni picha ya kanisa. Na kanisa kama halitosimama na kuomba, ina maana utukufu wa ushindi katika Tanzania hautaonekana. Utukufu wa kushinda vita vya kiuchumi hautaonekana. Utukufu wa kushinda vita vya magonjwa hautaonekana. Inabidi kanisa tusimame na kuomba. Tutengeneze mti wa mtende. Na mti wa mtende ni hii madhabahu tuliyoijenga hapa. Mti wa mtende ni hii madhabahu tunayoyatamia kila siku. Inakupasa mwanamke ujifunze kuomba.
Na unapojifunza kuomba mchana na usiku bila kuangalia majira na nyakati, bila kuangalia mvua zimenyesha, bila kuangalia shida ulionayo, tukaungana kwa pamoja kama mwanamke mwenye nguvu, hapa hapatoshi. Hapa mambo yatabadilika. Mbingu zitatuamulia vitu vitukufu kwa sababu mwanamke umeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda mwimbaji mmoja kaimba, mwanamke Debora shujaa akaongoza vita, kawapanga majeshi, kawashinda Wakanani. Wamama ni jeshi la kanisa, wamama ni nguzo ya kanisa, wamama ni moyo wa kanisa, wamama ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Matoleo ya Injili, wamama wako mbele, kujipamba kwa heshima kama Sara, wanapamba nyumba zao, wanapamba kanisa. Wamama ni jeshi kubwa. Ina maana wakina mama tukiamuka, wakina mama tukiomba, wachungaji watasimama hapa kwa upako wa ajabu. Lakini maajabu yaliyotokea, sijui ni maajabu ya Musa, sijui ni maajabu ya Farao, kuliko wamama tuombe, midomo imekuwa mirefu sana. Mnakaa kudadisi na kuongea mambo yasiyowahusu. Yule leo kavaa hivi, gari lake liko hivi, kwanza yule simpendagi, kwanza yule yuko hivi. Unajua siku hizi upako umeishi umepungua. Unajua, inoa, unajua. Utaishi, unajua, inoa. Na I do iko wapi? I know zimekuwa nyingi, ino na I do iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Chukua nafasi, chukua nafasi. Mama kuomba, wewe ni jeshi. Huyu Debora alisimama kwa nafasi yake. Wamama wa kanisa mnatakiwa kuwa wapole, mnatakiwa kubadilika, mnatakiwa kuwa wana maombi, kwa sababu maombi yanaleta majibu haraka sana. Zaidi sana maombi ya watakatifu, maombi ya wamama ambao hawana maneno maneno, maombi ya wamama ambao hawana vijiwe na vigenge, maombi ya wamama ambao hawana marafiki wasiofaa. Haya maombi yanabadilisha kanisa, haya maombi yanabadilisha taifa, haya maombi yanainua walio wanyonge, haya maombi yanaponya magonjwa, haya maombi yanainua wachungaji. Kwa maombi ya Debora yalimupa Baraka nguvu, akakusanya majeshi, akawashukia Wakanani na Sisera, akampiga Sisera, akamwangamiza Sisera, akamwangusha Sisera. Maombi ya mwanamke leo, nataka mwanamke aombe, Sisera anguke katika mikono yako. Haleluya. Imeandikwa kwamba Debora akaongozana na Baraka, wakamshukia nani kule Kadeshi? Wakamshukia Sisera. Walipomshukia, hapakuweko cha majeshi ya chuma, hapakuweko cha magari ya chuma, hapakuweko cha silaha za chuma, bali Sisera alipigwa na majeshi yake, wakafyekwa kwa upanga, kwa sababu ya maombi ya mwanamke. Hosana, tuna wakina mama wangapi? Tuna wakina dada wangapi? Wengine hata kazi hamna. Hata kama ungekuwa na kazi, haijalishi kama huwezi kuomba. Chukua hata masaa mawili tu, njoo madhabahuni. Bwana tusaidie sana. Wakati mwingine maombi ya nyumbani hayatoshi. Ndio maana huyu Debora aliona ameomba nyumbani haijatosha, inabidi nipande juu ya milima. Nitakapopanda juu ya milima ya Efraimu, pale lazima maombi yangu yatasikika. Ndio maana wakati mwingine kanisa linatakiwa kupanda milima kwenda kuomba, maana maombi ya nyumbani hayatoshi. Haleluya, haleluya. Alipokuwa akiomba, alipopanda juu ya milima, maombi yakaleta mabadiliko na majibu, na Mungu akaamua amani juu ya Israeli. Lakini kanisa mnalala, unasubiri tu mchungaji akuwekee mikono, unasubiri tu mchungaji abandike mikono, mutawekewa na miguu juu. Sasa miguu ndio itageuka mikono. Tulia chini, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Haleluya. Jenga msingi wa imani katika maombi yako. Jenga msingi wa utakatifu katika maombi yako.
Wakati mwingine utasema mimi nimelogwa. Hujalogwa, bali umejiloga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa katika tatizo sio dhambi. Wana wa Israeli kutembea katika jangwa haikuwa dhambi, bali jinsi gani walivyotembea katika jangwa ndivyo walivyotenda dhambi. Kuwa katika jaribu sio kwamba wewe ni mdhambi, lakini angalia jinsi gani unavyotembea katika jaribu lako. Unatembeaje katika jaribu lako? Je, unatukana? Je, unakufuru? Je, unalaumu? Unamlaumu nani? Baba, mama, Mungu, Roho Mtakatifu, malaika na jeshi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usione kuwa katika hilo jaribu lilonalo kwamba ni dhambi. Kuwa katika jaribu ama katika shida sio dhambi, lakini dhambi utaitenda pale utakapotembea katika jaribu lako tofauti. Na linapotokea jambo la aina yoyote, usiwe mlalamikaji, muulize Mungu, unanifundisha jambo gani tena katika haya? Mbona fulani ndio nilikuwa namwamini, alikuwa mama mzuri wa hekima, alikuwa ananishauri sana, hasa mbona amenibadilikia? Kumbe alikuwa ni mtu mubaya. Hakuwa mtu mubaya. We piga goti, muulize Mungu, sasa unanifundisha nini tena katika hili? Nitembeeje katika hili? Mungu atakupa ufunuo moja kwa moja. Nikasema ya kwamba kwa sababu ya matatizo ya muda mrefu, Mungu aliposema na Baraka, Baraka aliona kwamba haiwezekani. Tuko sawa? Unaweza ukakaa kwenye shida kubwa muda mrefu, hata Mungu akisema mwanangu, shida yako nimeiondoa, sasa wewe nenda kawe mshindi. Huyo naye tu anajifurahisha tu nafsi yake. Na ndivyo tulivyo hapa. Hebu nikwambie hivi. Fika mahali liamini neno la Mungu. Fika mahali muamini Mungu na kazi zake. Fika mahali amini uumbaji wa kimbingu, alafu zame katika maombi, na katika hayo maombi utakayoyaomba mbingu zitaachilia majibu. Biblia inasema kwamba Debora kaona Israeli wameboronga, wameenda kwenye miungu, wanaanza kupiga vibuyu na ramuri. Yeye akapanda juu ya mlima wa maombi, Mungu akaachilia uumbaji mpya kwa neno lake, na akasema Debora, utawaamulia Israeli. Wakina mama tukiachana kubeba mafuta, machumvi na nini na nini, tukazama kwenye maombi yenye imani, tukiliamini neno la Mungu kuwa linaomba linaweza, Bwana atatuamulia amani, Bwana atafunika aibu yetu, Bwana ataamua amani juu yako, na kile utakachokifanya kitaendelea. Sisera utampiga, Sisera utamwangusha, hata kama ana majeshi na magari ya chuma, wewe utamwangusha Sisera kwa ajili ya maombi. Namtangazia mwanamke mmoja aliyeko hapa Hosana asubuhi ya leo kwamba ataenda kuwa mshindi, atampiga Sisera. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua roho iliyokaa ndani ya Sisera ilikuwa ni roho ya kuwadidimiza Israeli, ilikuwa ni roho ya kusababisha njaa juu ya Israeli, ilikuwa ni roho ya kilio juu ya Israeli, ilikuwa ni roho ya kutokuwa na amani na furaha juu ya Israeli, maana ilikuwa ni roho ya Wakanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita nilizungumzia roho tatu, lakini roho ya nne ilikuwa ni roho ya Wakanani. Hii roho ya Wakanani ilikuwa ni ya kuchukua kila kitu cha Waisraeli. Bwana atusaidie sana. Hello? Hii ni roho ya nne tunaiongelea leo, ambayo Mungu alimwambia Musa kwamba mukapigane na hizo roho saba, hayo mataifa saba, hiyo milima saba. Hasa leo nazungumzia roho iliyokaa juu ya mlima wa nne. Ilikuwa ni roho ya Wakanani, na hiyo roho kuhani wao mkuu alikuwa anaitwa nani? Sisera. Ina maana Sisera ndiye alikuwa kuhani wa hiyo roho ya nne. Hii roho ya nne ilikuwa inachukua kila kitu cha Israeli, inakichukua, inaondoka nacho na ikawatesa kwa shida. Na hii roho ilikuwa imebeba na uganga na vibuyu ndani yake. Bwana tusaidie sana. Na watu wengi wanateswa na roho ya Mkanani. Bwana tusaidie sana. Ina maana roho ya umaskini inaletwa na Mkanani pamoja na Midiani. Ina maana Mmidiani na Mkanani baba yao alikuwa ni mmoja. Bwana tusaidie sana. Na nguvu yao ilikuwa ni moja. Ndio maana alipopigwa Mkanani akashindwa, yale masalia yakajiunda likawa jeshi la Midiani. Ukisoma ile Waamuzi 6, nao tena wakalitesa taifa la Mungu miaka 7. Mungu akamuinua Gideoni.
Bwana tusaidie sana. Lakini nataka nizungumzie sana roho ya nne. Hii roho ya Mkanaani ikapewa ufalme wenye nguvu ya chuma kwenye mlima wa nne, ambao yule mwanamke Biblia anasema kwamba amekaa kwenye vichwa saba na milima saba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yule ni roho ya mpinga Kristo. Ina maana hii roho ya mpinga Kristo inapoinuka inapinga kila mambo mazuri yaliyo kwenye maisha yako. Inapinga baraka za kimungu zilizo juu yako. Inapinga wokovu wa Yesu Kristo ambao umeshaupokea. Inapinga habari njema ambayo umeshaipokea. Inaharibu habari njema ya kimbingu. Ndio kazi yake. Na kanisani utasali kama kawaida, lakini kwa sababu hujatambua uwezo wa hii roho, huwezi ukaishinda. Hasa neno la Mungu linakuja kutupa ufunuo kwamba hizi roho saba lazima tuzipige, ambazo zimekaliwa na huyu mwanamke, naye anaitwa mpinga Kristo. Haleluya. Maana mpinga Kristo anayapinga mambo yote ya kimungu, anayapinga mambo yote ya kanisa, anapinga habari njema kwenye maisha yako, anapinga baraka zote za kimungu kwenye maisha yako, anapinga kazi zote za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, anaharibu kila kitu chote ambacho ni chanzo cha Mungu kwenye maisha yako. Anakufanya mtupu, anakufanya wewe uwe sasa kama kopo. Ukilipiga tu kopo ambalo lina kitu, kilipiga linafanyaje? Kwara kwara kwara. Linaparangana huko. Sasa Mkristo naye ambaye ameshakuwa kopo, ndani yake mna fujo tu, hamna hata kutiana moyo. Au sio? Nakosea? Lakini kama ndani yako mna kitu, nguvu ya Roho Mtakatifu imo ndani yako, nguvu ya maombi inavuma ndani yako, nguvu ya wokovu inavuma ndani yako, neno la Mungu limo ndani yako, unajikuta umejawa imani. Mtu akikuangalia hivi anauona utukufu wa Mungu kwenye uso wako, analiona tumaini kwenye maisha yako. Hata utashangaa mtu anakusogelea na kuuliza, hivi wewe unaabudu wapi? Nataka niende sehemu nakoenda dada, maana naona kuna mambo hapa ni mazuri nayaona kwenye macho yako. Kwa sababu mtu huyu amebeba nguvu ya maombi, amebeba nguvu ya neno, Roho Mtakatifu amemjaza. Haonekani kama kopo tupu, kama chombo kitupu, ni chombo kilichojazwa. Haleluya. Ukiwa baba aliyepokea neno la Mungu la ukweli, ukiwa baba aliyepokea Roho Mtakatifu wa ukweli, ukiwa baba aliyejazwa na nguvu ya maombi, hata nyumbani kwako hapata kuwa kelele. Hata kama mke wako ukimwona na makosa, hutaanza kumchapa ama kumfokea ama kumtukana tukana ovyo ovyo. Hapana. Jua alizaliwa na mwanamke kama mama yako alivyokuzaa. Jua alizaliwa na baba kama vile baba yako alivyokuzaa. Unatakiwa kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na heshima itatokana na nini? Heshima itatokana na neno lililoko ndani yako. Heshima itatokana na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Na pia wewe ni mwana maombi, hata kama akikosea utamwambia mama, tulia, Mungu anaweza. Haya yametokea wapi tena? Utampa maneno ya faraja, utampa maneno ya upendo. Huyu mama ghafla utashangaa anashuka. Na kama alikuwa mwenye tabia za kiburi, kitaisha bila hata kuongea. Kwa sababu gani? Ndani yako pana sauti ya neno, pana sauti ya Roho Mtakatifu, pana nguvu ya maombi, wokovu unavuma ndani yako. Wewe ukifika tu, sio baba mbabe mbabe. Unajua kuna wakati mwingine babu kirudi nyumbani unakuta ndani ya amani, kama watoto walikuwa na huzuni wanaanza kucheka. Lakini wa baba wa siku hizi, baba kirudi na mtoto ambaye hakuwa na usingizi anatafuta shuka. Mama alikuwa na furaha, anafuata taarifa ya habari, baba kiingia, Masia Yesu. Anajifanya alikuwa usingizi mzito. Kon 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 kon, unagonga mara tatu hujafunguliwa. Unasikia kitandani. Kumbe alikuwa kwenye TV, aliposikia gari tu kitandani kwenye shuka. Kwa sababu baba huna maneno mazuri ya kujenga familia yako. Unajua maneno mazuri yanaweza kumbadilisha mke wako. Hata kama amevimba kama mkate wa Bakhresa na mandazi ya Bakhresa. We chana, tafuta mistari mizuri tu, anza kuandika ka message ukiwa njiani, mama nakuja. Mama nina furaha leo kwa ajili yako.
Mama, unajua leo nina habari njema nitakuelezea. Hata kama limenuna ndani, litaanza kuandaa mazingira vizuri ya kupokea hiyo habari njema. Kwa ukianza kuchana mistari mizuri, yule mama tayari anakaa kwenye laini. Ukiomba mambo yanakubali, maombi yanakubalika. Ukienda kazini mama, hakuna lawama juu yako. Hivi wewe jiulize baba, kila ukiamuka umeshagombana na mke wako. Jioni umegombana na mke wako. Unaenda kazini, unafikiri wewe utapata amani kazini? Wengine watapewa promotion, unabaki yule yule. Mwisho utasema mizimu ya ukoo, wewe mwenyewe ndio mzimu wa ukoo. Mimi na mzimu wa mateso, wewe mwenyewe ndio mzimu wa mateso. Hakuna hata siku moja unaweza ukamtamkia mke wako amani, hata baraka, hata kumfanya acheke ya furaha, hata wiki moja acheke. Umpige hata kakofi ka mapenzi jamani, aone kama na umempapasa. Hakuna. Mi baba, mmekuwaje siku hizi? Oh, mke amenishinda. Utaoa wangapi? Wamama tuombe. Lakini wamama na nyie muache kununanuna sana. Huu ni wakati wa kuomba. Hata kama hajakununulia kiatu mwaka mzima, sema mume wangu nakupenda, wewe ni mzuri, wewe utabarikiwa tu. Hayo maneno yatamfanya baba akitembea nasikia anakereketwa na baraka za Bwana kula alikoenda. Lakini kila siku bora taufie huko huko. Huku nje kuna wanaume. Kwa sababu tuko watupu, ni vyombo vitupu, ni kopo halina maji. I'm telling you, listen. Tubadilishe muonekano wetu wa ndani kwanza. Hivi wewe unafikiri kwenda kusuka sana kule saluni ndio utapendwa? Ngo, utasuka zote zitaisha na mkopo wa benki utachukua kwa ajili ya kujipodoa, lakini ngo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nakumbuka nirudi mapema nende nikapakwe tena mafuta. Lakini ukirudi nyumbani umenuniwa, hakuna chakula, uliacha hela. Hata kama aliacha 500, 200, akirudi mpeleke bafuni. Yaani maneno mazuri unaomtamkia, mume wangu nakupenda, wewe ni jembe wewe. Si tutakuwa na maisha mazuri wewe. Watoto wetu watasoma vizuri. Naona Mungu atakubariki mume wangu. Hey, atakaye kugusa uniambie tu. Atakaye kugusa tu wewe uje uniambie. Kutachimbika kule. Yaani wewe ukienda kazini baba, unatekenywa. Unatamani ufike nyumbani mama kueleza maneno mazuri. Ki mama umekuwa nunda jiwe. Kopo. Ukirudi nyumbani bona ta jiwe. Jiwe halileti kelele, kopo. Hatuna maombi tena. I'm serious yo. I'm serious yo. Niko serious nakwambia. Utayakumbuka haya. Tunaishi kwa kelele, kwa malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeachwa, nimeachika, umejiacha mwenyewe. Wa baba tubadilike, wa mama tubadilike. Baba naye zoea kurudi na maneno mazuri nyumbani. Anakutaga mama yuko mezani, hata kama umekamatwa na foreni ya kipindi cha mvua, mama yuko pale mezani hajala na msubiri baba wale pamoja mezani. Lakini kwa sababu mama yameshashindikana, baba akitoka kazini anatafuta mgahawa mzuri ndio anaenda kula chakula kule, ila arudi nyumbani tu yuko nalala, anajitupa kitandani kama mzigo. Hakuna maneno mazuri atakayoyapata. Wewe babu, ukiacha maneno mazuri nyumbani yanamsababisha mama, hata kama hakuna hela, ataenda kule kwa mama Genga, ataenda kuchukua nyanya za 200 tu atengeneze hata kachumbari, hata ukirudi kute mezana na kusubiria tu. Ukifika pale, babu umeshindaje? Pole na ya leo, pole na kazi. Mama, wapi havijaendeka vizuri leo. Mume wangu leo ndio mambo yameenda vizuri, kesho inayokuja wewe inafurahisha. Sasa mama, na wewe ndio baba. Wewe ni baba gani wewe? Oh, baba, oh, baba. Kuna wababa huko. Mbona hujawatafuta wa baba huko? Sasa niambie, mimi nitarudi nyumbani kweli? Ninarudi nyumbani kwenye matatizo.
Na mimi si nitachelewa chelewa, natafuta na sehemu kuna baa. Natafuta 2 3 4 ili muda uende, nikirudi nikute umeshalala na mimi nijitupe kama mzigo huko huko. Si ndio wanaotokea? Halo? Na wadada mpo? Mchumba tu asipojibu message tu masaa mawili. Ulishamuona mwingine huko? Umeona wazuri huko? Kuanzia leo sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Tuna maisha ya kopo, hatuna maombi, hatuna neno, hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija ni hapa kanisani tu wakati umeomba katoba kidogo. Ukishaondoka unarudi kopo. Inabidi matendo yetu yafuatane nasi popote tuendapo. Inabidi Roho Mtakatifu avume ndani yetu popote tuendapo. Haleluya, haleluya. Inabidi kila unakoenda nguvu ya Bwana ijidhihirishe ndani yako, kwa maana maombi yanasababisha mambo mapya yatokee katika maisha yako. Maombi yanasababisha utumishi wako uwe mabadiliko. Maombi yanasababisha nguvu ya Bwana itawale maisha yako, kwa sababu pana tumaini jipya. Haya maombi ya mwanamke mmoja yamesababisha Israeli wapate ushindi. Wewe kama unataka mume wako anarudi mapema, nyinyi ambao mna waume hawajaokoka, unataka anarudi mapema nyumbani kwako na akuzalishe watoto wengi zaidi, fanya yale mambo. Nyinyi msicheke. Si Biblia inasema tutazaa tujaze dunia. Hasa kuzalishwa ni tusi. Sasa mume wangu mchungaji, mimi sipati mtoto. Kwanza wewe ni maneno ya karaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazaa saa ngapi? Utazalishwa saa ngapi? Mume akirudi umenuna. Akikugusa, nimechoka, siko vizuri. Siku hizi wengine wa mama sababu ya kushindikana anaenda kuzinunua pedi, anazivaa pedi na hayuko kwenye siku zake, kisa tu amkataze mume wake asifanye yale mambo matukufu. Si mpo hapa? Mnafikiri siwaoni? Na wajua vizuri. Wamama msikie, mwache ujanja na uhuni. Mimi nakuja kukuponya wewe. Hizo ndio baraka za watakatifu. Usiposikia utaponaje wewe? Si mupo? Unajua leo likija najua litaning'ang'ania tu. Hebu nini katafute pedi, unavaa mapedi unajaza, unapaka na nyanya kabisa. Unachukua nyanya ya dukani unapaka pale. Hamna taa aibu. Makopo, muokoke, mbadilike. Muwe chombo kilichobeba maji. Kanisa litakiwe kuwa kopo. Kanisa sio kelele, kanisa sio fujo. Kanisa litakiwa kuwa chombo kilichojazwa maji. Na maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho akijawa ndani yetu na maombi, utukufu wa Bwana unashuka. Usiseme leo mchungaji kuna nini? Hapana, ndio hivyo Bwana ametaka niseme. Haya siyaongee kwa nguvu zangu na kwa akili zangu, bali Bwana uniongoza niseme nasema. Biblia inasema nabii aliposimama Bwana akashusha uamuzi wa kuamulia amani. Kwa hiyo ndio amani Bwana anaishusha kukuamulia ili mambo mengine yatibike. Sikia, kwa maombi uliyoomba ya kubadilisha mume wako na kutuma kwamba usiyaombe tena. Akija regeza sauti, shingo regeza kidogo, macho remboa kidogo. Halafu ombe, Baba yoyo karibu. Hiyo sauti anayosikia kwanza inampa hamasa kugonga tena hodi, asikie tena sauti nyingine. Lakini anagonga hodi, ingia. Hodi, mpaka saa hizi umetoka wapi? Hodi, saa hizi saa ngapi baba yoyo? Sasa mama yangu, sasa ndio imeshakuwa ni kituo cha polisi TAKUKURU, usalama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu baba nibariki, baba nibariki. Huku baraka umeshaziwangia mwenyewe nyumbani, maneno yako mabaya nyumbani, kelele kila siku, fujo kila siku, hamna kupumua wala kuhema. Mnategemea baraka zije ndani ya nyumba. Wachungaji tuomba kama magoti yatachubuka, koo zitakauka, tukiombea watu wa namna hiyo. Kanisa tubadilike, Neno la Mungu ndani yetu, maombi yenye majibu ndani yetu, Roho Mtakatifu afurike ndani yetu. Kila tunachokifanya ukipiga hatua tu, hata ikichelewa siku moja, siku ya pili unaona mambo yanakubali. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na furaha. Kuna mama mmoja nilimpenda sana. Yule mama siku moja akaambiwa mume wako anazini na mke fulani. Yule mama anasema achana na hayo. Hasa siku yule mama alimfumania mume wake, alichokifanya ni kusema mume wangu vaa nguo, kavaa. Pita mbele twende. Amchukua mkono, mume wangu nakupenda sana. Akampeleka mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua maji akamuogesha, akampigia nguo pasi, akampa, akamwambia sasa mume wangu jiandae, jiandae kesho uende kazini. Lakini mambo tu yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule baba aliishi karibia mwezi mzima na shida. Huyu mwanaume, yule baba aliishi anahisi kwamba atakatwa shingo usiku. Akanifuata pale, tulikuwa tuko pale Mbuchi. Akanieleza, nikamwambia we mjinga, mke wako anakupenda sana. Akirudi anakuta maji tayari, chakula tayari, nguo imepigwa pasi, upendo unazidishwa. Sasa mimi nishamchongea dini, naambia sasa mama, mume wako mzinzi yeye. Sasa unachokifanya wewe, kwanza msamehe. Hata ukimkuta yuko anafanya yale mambo, wewe shika tu mkono, mwambie mume wangu nimekusamehe, twende nyumbani. Acha na ujinga hao. Yule baba alitubu, aliomba toba, na hisi mpaka leo anaombaga toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mchungaji, nahisi mimi nakufa mie. Mama Yoyona yemfahamu leo kanishika mkono. Baba, nilikuwa najua nakula nyundo la utosi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi wale jamaa wanaishi kwa amani. Yule baba ana respect mke wake sana kwa sababu alitumia hekima. Lakini wewe tukikuta ka message tu kwenye simu ya mume wako kinawaka, na mabegi yote unayafunga, na kabati unavunja, na TV unashusha. Hekima iko wapi kwa watu wa Mungu? Matendo yetu yanaonekana wapi saa ngapi? Kopo ambalo halina kitu lina kelele. Maombi yanayoleta majibu yamebeba hekima na busara. Yule mama nikamchonga. Alivyofanya hivyo, nini kilitokea? Sasa hivi wanaishi kwa amani. Wameshaongeza watoto hawa wawili. Na walikuwa wana miaka 9, wana katoto kamoja ka kiume. Mmoja akirudi nimechoka, mwingine akirudi siko tayari, mwingine akirudi umenikwaza. Lakini huku nje anaenda kugawa. Sikuwaombea, niwapa mbinu za kutembea nazo zaidi yule mama. Mpaka leo wameshaongeza watoto hawa wa kiume. Akasema mimi nilikuwa najua ni pepo mchungaji. Naambia pepo la wapi hilo? Hilo ni pepo la wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine yanahitaji busara, hekima, unyenyekevu. Tunaweza kuomba na kuombewa sana, lakini mambo yakashindikana kama ndani yetu bado tuna kelele. Kelele, Biblia inasema kwamba zinasababisha Mungu aondoke kwenye makao ya wenye kelele. Na kelele nyingi Biblia inasema ni dhambi, ni uovu tunaoutenda. Hizo ni kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Namaliza. Biblia inasema ya kwamba Mungu alitenda neno jipya baada ya maombi ya nani? Ya Debora. Mateka waliochukuliwa na huyu mfalme wa Kanani Sisera, yote yakarejeshwa, na mito na mipaka yote ikafanya nini? Ikarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vikarejea kwa sababu ya maombi ya mwanamke mmoja. Nikisoma kile kitabu cha Isaya 42 mstari wake wa 9, hebu nisomee hapo. Mungu anataka kutenda mambo mapya juu ya maisha yako. Hasa hayo mambo mapya yanahitaji mimi na wewe tusimame. Na haya maombi tunayoenda kuyaomba Yanatakiwa kubadilisha muonekano wako, maono yako, masemi yako, fahamu zako, fikra zako. Sasa Mungu anataka kulifanya jambo jipya lijulikane kwa mataifa kwa sababu ya maombi. Biblia inasema kwamba Yabesi alipogundua kwamba jina lake ni uchungu, jina lake ni mateso, akaomba kwa Bwana, akamlingana Bwana, na Bwana akalibadilisha jina lake. Yabesi alikuwa mwenye heshima sana, lakini akakosa kibali kwa sababu ya jina lililolibeba. Lakini maombi ya Yabesi ya kumlingana Mungu kwa unyenyekevu yakamjaza kibali. Yabesi alivyoenda mbele za Bwana akaomba maombi yaliyobadilisha maisha yake faster. Kwa maombi ya leo yatabadilisha nguvu ya jina lako, yatabadilisha nguvu ya maisha yako, yatabadilisha nguvu ya maono yako. Utakuwa na maono mapya ya kuinuliwa na kubarikiwa. So, pana maombi yaliyojawa neno, yaliyojawa imani, yaliyojawa bidii, yaliyojawa kumjua Bwana. Na hapa ndipo Bwana anaenda kujidhihirisha kwa kila mmoja kwa haya maombi tunaenda kuyaomba. Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu na maombi yake yakajibiwa haraka. Kuna mateso unayaishi ni wewe mwenyewe mchawi wa maisha yako. Achana na vitu visivyofaa. Achana na marafiki wasiofaa. Mtafuke rafiki anayefaa anaitwa Yesu Kristo. Alafu kae chini ya miguu yake. Wewe mama, njoo madhabahuni, omba. Huu ndio mtende wako. Njoo kimbia madhabahuni, omba kwa imani, omba kwa nguvu, ombea kanisa. Mungu aokoe kanisa, Mungu alete wokovu kwa watu, Mungu aokoe nchi, Mungu aokoe Tanzania. Maombi ya wakina mama, Mungu awabariki wachungaji, uwape upako wachungaji, uwape ufunuo wachungaji. Unaombea watumishi wa kanisa, na wewe ukijiombea pia, Mungu ataachilia baraka, heri na neema katika maisha yako. Na haya maombi yatabadilisha dunia. Nisomee 42:9 Isaya.
Isaya 42:9, neno la Mungu linasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya.
Tazama mambo ya kwanza yalikuwepo, lakini wakati huu na yahubiri mambo mapya. Sema mambo mapya.
Mambo mapya.
Ina maana kama zamani ulikuwa na mambo ya umaskini, ulikuwa na mambo ya kuwa kopokopo, ulikuwa na mambo ya kuumba kiimani, ulikuwa na mambo ya umaskini, ulikuwa na mambo ya kutokufanikiwa, hayo ni mambo yalikuwepo zamani. Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, naleta habari njema na yahubiri mambo mapya. Maombi ya watakatifu yataleta majibu. Imani ya watakatifu itadhihirisha ukuu wa Mungu. Utukufu wa Mungu utashuka, nguvu za Bwana zitashuka, mambo mapya yatatokea. Ndio nayahubiri leo. Haleluya. Na mataifa yatajua ya kwamba yupo Mungu anayebadilisha mambo ya dhamani na kuyafanya mambo mapya. Ama wewe ni mtumishi mahali hapa, hutahubiri kama ulivyohubiri jana, hutaomba kama ulivyoomba jana, hutabarikiwa kama ulivyobarikiwa jana. Baraka zako ni triple triple, zitakuja double four, zitakuja double six, zitakuja triple nine, kwa sababu Mungu analeta mambo mapya kwa wale watakaoomba kwa ule moyo wa kumpenda Mungu. Unajua kuna maombi ya kujipenda. Unaomba tu kwa kujipenda wewe. Omba maombi yanayodhihirisha upendo wa Mungu katika maisha yako. Na kuja kuyahubiri mambo mapya. Uliamka ulijua kama nitakueleza haya na kueleza leo. Ukinikuta njiani, Yosefu mtakatifu kama hajui kuongea, lakini Bwana nikitembea ananipa ufunuo wa kukueleza asubuhi ya leo. Hebu nikueleze kitu. Mungu anataka kufanya mambo mapya juu ya maisha yako. Mungu anataka kubadilisha, kufomati hata ufahamu wako. Utapewa ufahamu mpya. Utapewa maono mapya. Utapata focus mpya. Unapokea nguvu mpya. Sio kesho, ni leo, dakika hii. Mfumo wako wa kuomba na kufikiri unabadilika. Imani yako inabadilika. Lazima turudi kwenye mlima wa maombi ili mbingu ziweze kusimama katika maisha yetu.
Unajua wakati mwingine usifike ibadani urudi umenuna, inabidi urudi kidogo umefurahi, umesmile smile kidogo, umerelax kidogo. Unajua ukija hapa lazima stress zote ziondoke. Malizia mstari wangu alafu tuendelee na maombi.
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa,
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa na yalikuwepo,
nami nayahubiri mambo mapya,
lakini mimi nayahubiri mambo mapya
kabla hayajatokea,
kabla hayajatokea, na wapasha habari ya kwamba yapo mambo yanatokea mapya.
na wapasheni habari zake.
Hayo mambo mapya ni baraka, hayo mambo mapya ni kuinuliwa, hayo mambo mapya ni utakatifu, hayo mambo mapya ni kanisa kuinuka, hayo mambo mapya ni watumishi kuinuka, kuwa na maono, kuomba na kusali, kulishika neno, kumpokea Roho. Tukainuka, tukatabiri juu ya taifa, tukaomba juu ya taifa, tukaomba juu ya familia, tukaomba juu ya kanisa, likainuka na kuinuliwa, na mambo yakabadilika na kubadilishwa. Hayo ndio yanayaleta katika maisha yako, na ndivyo itakavyokuwa. Waliyekuona wajana hawatakuona vile kesho. Kesho yako Bwana anaitengeneza katika ibada ya leo, katika ibada ya jana. Kesho yako Bwana anaitengeneza. Wewe si yule waliomzoea, bali maisha yako yatabadilika. Usiseme kwamba mimi sina kitu. Imani na neno lilonalo, wokovu ulionao ni kitu ulichonacho. Hapo hapo Bwana ataanzia hapo na kuyakuza maisha yako na kuyainua maisha yako, na mbingu zitatawala. Haleluya, haleluya. Ufunuo 21, 21:5 anasema. Haraka sana. 21 ya Ufunuo 5.
Ufunuo 21 mstari wake wa 5, neno la Mungu linasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi asema,
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
tazama nayafanya mambo yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Na akaniambia, amini ya kwamba maneno hayo ni amini pia ni kweli. Acha nikwambie hivi ya kwamba kama tutasimama na kuomba, kama tutajawa na imani ya maombi, tukajawa na imani ya neno la Mungu, tukamwamini Mungu wetu, amini ya kwamba yote yanatokea na uamini ya kwamba ni kweli. So Mungu anaenda kutenda mambo mapya. Haleluya. Kesho yangu inayokuja ukiniona, inawezekana watu utashindwa kunipa na mkono sababu ya upako ambao nauona unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana huyu jirani yako unayemwona wa kawaida utashindwa hata kumsalimu sababu ya nguvu ya upako ambayo inamiminika. Mnaona gisi mabinti hapa wako wanajazwa Roho Mtakatifu mpaka ukimshika unasikia wewe sasa sio kitu. Hayo ndivyo Bwana anavyobadilisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inabidi sisi wote tujazwe Roho Mtakatifu, ifike mahali hapasiwe hata wakushika mwingine, kila mtu ajazwe kivyake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini kwa ustaarabu. Roho wa Bwana na watii manabii. Ukijazwa, ujazwe kweli, Roho Mtakatifu aonekane kama kwamba yuko ndani yako. Haleluya, haleluya. Anatangaza yule aliyeketi juu ya kiti. Ina maana aliyeketi juu ya kiti ni Mungu peke yake. Na kiti chake kina hukumu, hukumu ya amani katika maisha yako. Mungu hajawahi hukumu hukumu mbaya juu yako. Ndio maana ameketi juu ya kiti na kile kiti kina rehema zake. Kila siku zinashuka. 3:23 ya Maombolezo ya Yeremia anasema ni kwa rehema zake Mungu ndio maana hatuangamie. Pia ni kwa rehema zake Mungu ndio maana ameshusha habari njema leo, ili kila mmoja aanze kuyaishi mambo mapya kama Bwana aishivyo na Bwana asemavyo. Ina maana maisha yako hayatakuwa ya jana, maisha yako hayatakuwa ya juzi. Bwana anatabiri neno jipya, anasema aketie juu ya kiti cha enzi yanabadilishwa kuwa mapya, na atakayeamini amini, kwa maana ndiyo Bwana yasemayo na ndivyo itakavyokuwa. Maisha yako ya mateso, maisha yako ya taabu, katika maombi unayekuomba leo, Bwana anabadilisha. Maombi yanayoleta majibu ya haraka yanahitajika ndani ya kanisa. Ndio maana tupande milima, tuombe sana, tulie sana na Mungu, na Mungu anaenda kubadilisha. Haleluya.
Idara ya watumishi, idara ya waimbaji, ombeni sana. Wakati mwingine prestimu mkesha hata wiki nzima madhabahuni, munajikeshea, munaomba hapa madhabahuni, munalia na Mungu ili Mungu awatoe kwenye viwango vya chini awapeleke kwenye viwango vya juu. Maana Mungu anasema utukufu wake hata uchangia na mtu mwingine. Hebu nisomie hiyo Isaya 42 mstari wake wa 7 na wa 8. Soma haraka usikie.
Isaya 42 mstari wa 7 na 8 anasema, kuyafunua macho ya vipofu,
Atayafunua macho ya vipofu, sababu ameshakuchagua na inabidi usimame katika hali ya kuomba.
kuwatoa gerezani waliofungwa,
Atawatoa watu gerezani wale waliofungwa, kwa sababu tumeshapokea nguvu ya maombi na nguvu ya Roho imo ndani yetu, ndipo watu watafunguliwa.
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Wataondolewa wale walioketi gizani. Yawezekana hata umeketi gizani, lakini Mungu atakuondoa huko katika hilo giza kwa sababu ya maombi ya kanisa.
Mstari wa 8 anasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Utukufu wangu sitampa mtu mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Amen, amen.
Amen. Bwana atusaidie sana. Warudilie hiyo Ufunuo 21:5. Warudilie vizuri, waielewe vizuri. Alafu tutaisoma tukiwa tunasimama.
Ufunuo 21:5 neno la Mungu linasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya.
nayafanya yote kuwa mapya, yaliyozeheka, yaliyokuchosha, ule umaskini, ile tabu, ile shida, kukosa kazi, kukosa watoto. Bwana anafanya kila kitu kilichochakaa kuwa kipya, kwa maana ameketi juu ya kiti ili ahukumu habari njema juu ya maisha yako.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni kweli, yatatimia. Na ndivyo neno la Bwana linaenda kutimia juu ya maisha yako. Unaenda kuinuliwa, kubarikiwa, kuwa mtu mkubwa, kwenda toka chini kwenda juu.
Amen, amen, amen.
Amen. Na ndivyo itakavyotokea. Tusimame.
Yangu, maana sijawahi weza, sitamani weza bila wewe,
Hatuwezi bila Roho Mtakatifu.
sijawahi weza,
Endelea kumwalika Roho atembee juu yako.
sitamani weza bila wewe.
Holy glory zante vene grideta.
Ninahitaji neema yako kushinda vita vyote mbele yangu. Ninahitaji neema yako tu kushinda vita vyote mbele yangu, maana sijawahi weza.
Neema ya Mungu inahitajika.
Hey Yesu, sitamani weza. Oh, maana sijawahi weza bila wewe Bwana, sitamani weza bila wewe. Ninahitaji
Vita vyako utashinda.
nahitaji neema yako kushinda vita vyote. Ninahitaji neema yako kushinda vita vyote, maana sijawahi weza Bila wewe.
Uwepo wa Bwana unashuka hapa ulipo.
Sitamani weza, Sitamani weza bila wewe. Maana sijawahi weza, Sijawahi weza bila wewe. Mimi sitamani weza, Sitamani weza bila wewe. Oh, maana sijawahi weza, Sijawahi weza bila wewe. Sitamani weza, Sitamani weza bila wewe. Sijawahi weza, Sijawahi weza bila wewe. Yesu, sitamani weza bila wewe. Maana sijawahi weza, Sijawahi weza bila wewe. Yesu, sitamani weza, Sitamani weza bila wewe.
Endelea kuinua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siwezi vita bila wewe. Kama vile Baraka na Debora waliongozana vitani, na wewe Mungu ukiwa kati yao na muamuzi juu yao, naomba uniwezeshe, unipe kushinda vita. E Bwana Yesu, yaguse maisha yangu ya kiroho, uyabadilishe, niyapokee maisha mapya, niipokee nguvu mpya, nione mabadiliko mapya katika maisha yangu. Kila roho iliyonizongazonga ianze kuachia kuanzia sasa. Neema na mamlaka ya neno lako vikatawale kwa jina la Yesu Kristo. Naomba moto wa Roho Mtakatifu uanze kutenda kazi, uanze kutenda kazi. Roho wako ayazingire maisha yangu. Chochote kilichonikamata, kikanitesa, kikaniweka gizani, kikaniweka gerezani, kinaondoka na yapokea maisha mapya sawa sawa na neno lako. Na yapokea maisha mapya sawa sawa na neno lako. Na yapokea maisha mapya sawa sawa na neno lako. Na yapokea maisha mapya sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, nimejiweka tayari mbele zako. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu uliyeumba vyote, ni Mungu uliye juu ya vyote. Naomba mchana wa leo, kila adui aliyeninyoshea mkono akanitamkia neno baya, naingia ndani ya neema yako, naingia ndani ya mambo mapya, naingia ndani ya mambo matukufu, naingia ndani ya utukufu wako. Nguvu zako zinatawala, nguvu zako zinatenda kazi, nguvu zako zinanena mema. Acha mkono wako wa ajabu uanze kushuka mahali hapa, tukazione nguvu zako, tukaone neema yako, tukaone kibali chako, maana haufananishi Bwana. Inua mikono yako juu. Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe?
Je, ni nani wa kulinganishwa nawe?
Inua mikono yako juu tu.
Je, ni nani wa kufananishwa nawe?
Yule ambaye halinganishwi anashuka kutengeneza jambo juu ya maisha yako.
Je, ni nani wa kulinganishwa nawe?
Yule ambaye hataki kuchangia utukufu na mtu mwingine anakuja kutenda mambo makubwa matukufu, ili ukitembea utukufu wake uonekane juu ya maisha yako.
Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa?
Inua mikono yako juu, panda kiwango cha imani.
Je, ni nani?
Ipo nguvu inabadilisha maisha yako leo.
Kulinganishwa nawe? Je, ni nani?
Kuna mambo Unafanyika.
Nani wa kufananishwa nawe?
Uwezo wa Bwana unatembea juu yako hapo ulipo.
Je, ni nani? Je, ni nani? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani? Je, ni nani? Je, ni nani? Oh, hayupo kama wewe. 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 Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana,